Alivuma na wimbo wake wa Pamela
Jamani, inaniuma mimi nikikumbuka.
na hata nyimbo zingine mbalimbali.
Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu mimi.
Ni msanii Ringtone au kwa jina lake kamili Alex Apoko, na sasa amekuwa miongoni mwa wanamuziki wasifika walio na wafuasi wengi humu nchini, wafuasi ambao wangependa kuwa kama yeye. Lakini ni kijana aliye na historia ambayo kwake yeye hakutarajia kwamba atafika alipo leo.
Mi niliachwa na mama yangu kwa street nikiwa mdogo ndani ya box. Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 5, alafu nikalelewa na nyanyangu mwenye alikufa nikiwa na miaka 7. Then nikiwa na miaka 7 nimekuwa kwa street, ndio nikakuja nikachukuliwa na mandugu za baba yangu and then nikapelekwa shule. Lakini wakati nilifika form 1 nikawa sikuwa nimeiona mama yangu tangu nizaliwe. Nikataka niende nitafute mama yangu nimuone, nikapata mama yangu ameolewa, akanifukuza, akaniambia rudi kwenyu. So nikarudi kwa mandugu za babangu, akaniambia tulikuwa tunajua uko na mama, tulikuwa tunajua babaka amekufa na mamaka alikutupa, umejua mama yako aenda. So nikabaki katikati, ndio nikakuja hapa Hidden Talent.
Ni msanii ambaye hajui utamu wa kuwa na wazazi baada ya kutelekezwa na familia yake. Lakini sasa watoto hawa wa Dagoretti Hidden Talent Academy ndio familia pekee, kwani wamekuwa hapa. Mbali na kwamba ni shule ambayo wasiojiweza hutumia muda wao kuimarisha talanta zao.
Yesu, sina wema wa.
Apoko anawasimulia pandashuka zake alipokuwa akiwa na ndoto ya kuwa mtu mwenye chake,
Juu mimi nikiwa miaka 7 nilikuwa na madreams. I hope mko na dreams. Mimi nikiwa miaka 7 nilikuwa na dreams. Nilikuwa nataka siku moja kabla nikufe nipande ndege. So talanta zetu mazee. Hebu kwanza sasa mimi wacha niwaambie venye niliandika hiyo song. Nilikuwa ninaketi every night and day nikingoja mtu anisaidie, beshta nipeleke mbele. I was a dreamer nikidream big, nikiwanda nini nitadu. Nilipray every night and day, nika cry every night and day. Niliblame Mungu in every way, niliblame Mungu in every way. Kulia kwote kulikuwa bure, asante Mungu kwa talanta.
na ndio anawatia imani kwamba kila mmoja lazima aanzie mahali, kwani safari ndefu huanza na hatua moja. Ni ushuhuda wa mwanamuziki aliyebobea na imani yake kwamba atajiondoa katika lindi la umaskini, ndio sasa umekuwa tumaini kuu kwa wanafunzi hawa wa Hidden Talent Academy Dagoretti, na kutoa motisha kwamba kila kitu na wakati wake, na unachopanda ndicho utakachovuna. Lulu Hassan, KTN Leo, Jumamosi.